Sikia, watu wamechunguza sana Biblia, wakachunguza manabii, wakachunguza vitabu ili kujua mwisho wa dunia, lakini walishindwa. Lakini leo nilitumwa kwenu kutengeneza njia ya Bwana, kutengeneza njia ya kanisa. Yesu anakuja wakati gani? Muda gani? Mwisho wa ulimwenguni wakati gani? Wewe kama kanisa bado unaendelea kubisha, kaa hivyo hivyo, na shikilia andiko lako na kibao. Yohana alisema hivi, alikuwa mbinguni na akashuhudia ile nuru, lakini yeye sio ile nuru. Akaja kutengeneza njia. Yohana alileta makusudi duniani ili aje kumbatiza Yesu, maana hakuna mtu yote ambaye alitakiwa kumbatiza Yesu zaidi ya Yohana. Nikaona mbingu za mbingu zikitikisika. Sawa. Katika mwaka wa 500 mbingu za mbingu zikitikisika. Angesema hivi, katika mwaka wa 500 nikaona gharika ya mvua, gharika ya maji. Hapa maana yake huu mwaka alikuwa anazungumzia mwaka wa Nuhu. Angesema nikaona miji na miji ikiteketea kwa moto. Na maana yake hapa tungekuwa tunazungumza kwamba anazungumzia wakati wa Sodoma na Gomora. Lakini anakuambia nikaona mbingu za mbingu zikitikisika. Mathayo 24 mstari wa 29. Maana yake Mathayo 24 mstari wa 29 anazungumzia wapi? Sasa anazungumzia wakati wa kuja kwa Yesu Kristo. Anasema hivi, Mathayo 24:29 anasema hivi, lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua itatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Leo nina jambo la msingi sana na la muhimu. Amen. Juu ya ujumbe wa Mungu kwako wewe unanisikia au wewe ambaye unanifuatilia. Amen. Juu ya ule ujumbe ambao nilikueleza mwisho wa dunia, kuna waliopinga na kupinga juu ya maandiko yao ya hakuna ajuae. Sawa, nikafafanua hilo andiko na Bwana alinieleza kwamba watu wanalitumia vibaya. Sawa, kwamba waliokufa kiroho ndio hawajui siku wala saa. Lakini kuna mtu anamwambia mbona Amosi-3:7 anasema hakika Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake siri yake manabii. Anakuambia hiyo aliwaambia watu wana wa Israeli. Yaani mtu bado hataki kukubaliana na andiko. Anataka anachokitaka yeye au anachokiwaza yeye. Amen. Amen. Watu wamepinga sana, si ndio? Wakakataa. Amen. Lakini Bwana aliyenituma mimi amenithibitishia katika maandiko. Sawa? Katika Danieli, katika Ufunuo, si ndio? Nishaelezea huko nyuma. Amen. Hayo mahesabu mpaka yani nilivyokufanyia mahesabu wewe unaona kama ni rahisi, lakini kupata hayo mahesabu sio akili ya kibinadamu. Kuyakalkulate, kupata masaa, siku, miaka ya mwanadamu. Sawa? Yaani miaka ya mwanadamu sasa hivi sasa na siku ngapi? Yaani mwanadamu wa zamani alikuwa anaishi siku 600,000 sawa na miaka 1000. Mwanadamu wa sasa hivi anaishi siku 25,000 sawa na miaka 70. Ukalkulate hayo mahesabu, upate masaa ya kimungu, masaa ya kibinadamu. Nilitumia kidaftari cha 500, nilikijaza ndani ya masaa 3 usiku kufanya hayo mahesabu mpaka kichwa kinagonga tap. Nataka niache, naambia fanya. Amen. Sasa nilipotengeneza hivyo mpaka ikakamilika, nikakuletea kwa njia rahisi ili upate kusoma na kuelewa. Mtu mwingine ajifanya haelewi, ajifanya hataki kuelewa. Nikazanaga tu, manabii wa uongo, hakuna jua siku wala saa, mwisho wa dunia 2673. Sawa. Sasa nilikueleza katika kitabu cha Enoki mara ya kwanza, kueleza mara ya pili. Sasa tunakuja sehemu ya pili ya kitabu cha Enoki ili tuchambue hatua kwa hatua, tuchambue kwa utaratibu ili ujue ujumbe nilioleta mimi nikakwambia mwisho wa dunia ni sahihi. Sawa. Tunataka tutumie kitabu cha Enoki ili tujue, sawa, usahihi wake. Amen. Sikia, watu wamechunguza sana Biblia, wakachunguza manabii, wakachunguza vitabu ili kujua mwisho wa dunia, lakini walishindwa.
Lakini leo nilitumwa kwenu kutengeneza njia ya Bwana, kutengeneza njia ya kanisa. Yesu anakuja wakati gani? Muda gani? Mwisho wa ulimwenguni wakati gani? Wewe kama kanisa bado unaendelea kubisha, kaa hivyo hivyo na shikilia andiko lako na kibao. Yaani shikilia kibango cha hilo andiko lako la Mathayo ya hakuna ajuae. Amen. Yote niliyoyafundisha katika chaneli hii umeyasikia na ukaamini kweli ni mafundisho ya kweli ya Mungu. Lakini unapoelezwa habari ya mwisho wa dunia bado unapinga, unabisha. Sasa ikiwa mengine yote uliyaamini ni ya kweli, hilo linawezaje kuwa la uongo? Sasa mimi ndo nimetumwa kutengeneza njia ya kanisa, kuliambia kanisa Yesu anakuja lini na mwisho ni lini wa dunia. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Sasa tumeona kitabu cha Enoki inasema, Mungu anasema ile siku ya saba, siku sita mpaka siku ya saba, siku ya kwanza mpaka ya saba alipoumba dunia, akafanya mzunguko wake wa kwanza uwe katika 7,000. Nikakueleza siku sita katika miaka ya 6,000. Yaani sisi ni kizazi cha tatu. Kizazi cha kwanza 2000 ya kwanza, kizazi cha pili 2000 ya pili ambayo ni 4,000, kizazi cha tatu ni 2000 ya tatu ambayo ni 6,000. Yesu anaposema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie, ana maana kizazi cha 6,000 hakitamaliza muda wake. Yaani hakuna kizazi cha zaidi ya hichi, yaani hiki ndio kizazi cha mwisho. Amen. Yesu anaposema kizazi hiki hakitapita, maana yake Yesu alikuja duniani, mpaka Yesu amekuja duniani mpaka sasa miaka 2000. Kwa hiyo amesema kizazi hiki cha mwaka huu wa 2000 hakitapita, hakuna kizazi cha mwaka wa 3,000. Amen. Umeelewa? Lakini bado hutakuelewa mafundisho ninayokupa. Ila wewe unasema, au kuna wachungaji wanasema kwamba mimi nitamuona, yani mimi nitashuhudia kanisa likinyakuliwa. Sitakufa mpaka kanisa linyakuliwe, maana kizazi hiki ndio cha mwisho, yani kizazi hiki hakitapita. Yani yeye anajihesabia yeye kwamba katika umri wake yeye ndio Yesu atakuja, kwamba kizazi hiki hakitapita. Kumbe Mungu anazungumza kizazi hiki katika mwaka wa 2000 ule wa 6,000. Amen. Mahesabu ya kimungu. Na Yesu anapokuambia anakuja leo, anakuja kesho, na anazungumzia masuala ya kiroho. Yaani ile siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, maana yake ile siku moja kwa Mungu imeshaisha, imebakia nusu. Amen. Twende kwenye kitabu cha Enoki tuchambue hatua kwa hatua. Kile kipengele cha pili, achana kile mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Siku ya sita ndio unyakuo utafanyika, siku ya sita ndio mwisho wa dunia ambao ndio sasa hivi ndio tumebakisha miaka 600 ambayo ni ofa tumepewa. Sawa. Twende kwa Enoki tuone. Tuchambue katika Enoki na Mathayo na Ufunuo. Amen. Ili uelewe vizuri. Kama hutaki kuelewa, kaa hivyo hivyo. Kizazi hiki unataka nini we mwanadamu? Unataka nini? Au mpaka mimi nikwambie mimi ni nani? Au mpaka mimi niseme kwamba mimi ni mtu fulani? Ndio maana nimeleta huo ujumbe. Yohana alisema hivi, alikuwa mbinguni na akashuhudia ile nuru, lakini yeye sio ile nuru. Akaja kutengeneza njia. Yohana alileta makusudi duniani ili aje kumbatiza Yesu. Maana hakuna mtu yote ambaye atakiwa kumbatiza Yesu zaidi ya Yohana. Kitu gani ambacho huelewi? Na mimi nimekuja kusudi ya mimi kuwepo hapa kuwajulisha watu wote mwisho wa dunia na ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Yaani sio kwa kubahatisha, kwa kukadiria, nikutajie mpaka na mwaka, nikueleze na mwaka. Hiyo ndio kusudi ya mimi kuwepo hapa. Amen. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Na ndio maana watu walichunguza sana enzi na enzi, wakachunguza maandiko kujua mwisho wa dunia, wakashindwa kujua. Lakini leo mimi nimeweza kukuelezea mwisho wa dunia. Kwani kwa sababu nimeambiwa na ndio nimeletwa kwa ajili hiyo. Kama utakopi ujumbe, weka kopi useme wewe ndio umetoa ujumbe. Amen. Utajua mwenyewe. Amen. Wewe nenda kahubiri huko, katangazie huko kwamba ndio unaujua mwisho wa dunia. Si nakupa mafundisho, anakupa macalculation yote, nimeshakueleza yote. Amen. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Na kama na wewe una husuda na fitina, kaa hivyo hivyo. Amen. Ila mimi najua. Au nataka nikwambie mimi ni nani? Utafika wakati na muda, sawa? Twende tuone. Anasema hivi, katika mwaka wa 500 na mwezi wa 7 siku ya 14, siku ya 14 ya mwezi. Maana yake hapa nazungumza mwezi, mwaka na tarehe.
Wakati wa maisha ya Henoko katika mfano huo nikaona mbingu za mbingu zikitikisika. Katika maisha ya Henoko, katika kibinadamu, nikaona mbingu za mbingu zikitikisika, na kwamba uwezo wake yeye aliye juu na malaika maelfu ya maelfu ya maelfu na maelfu walifadhaika na fadhaa kubwa. Umeona? Kipengele nisha kusomea. Sasa nataka tuje hapa kwamba nikaona mbingu za mbingu zikitikisika. Sawa. Katika mwaka wa 500 mbingu za mbingu zikitikisika. Angesema hivi, katika mwaka wa 500 nikaona gharika ya mvua, gharika ya maji. Hapa maana yake huu mwaka alikuwa anazungumzia mwaka wa Nuhu. Angesema nikaona miji na miji ikiteketea kwa moto. Na maana yake hapa tungekuwa tunazungumza kwamba anazungumzia wakati wa Sodoma na Gomora. Lakini anakuambia nikaona mbingu za mbingu zikitikisika. Mathayo 24 mstari wa 29. Anasemaje? Twende tuone. Maana yake Mathayo 24 mstari wa 29 anazungumzia wapi? Sasa anazungumzia wakati wa kuja kwa Yesu Kristo. Anasema hivi, Mathayo 24:29 anasema hivi: lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Alichoongea nao kiko kwenye Mathayo 24:29. Maana yake ishara ya kuja mwana Yesu atakapokuja mwisho, wakati wa unyakua kunyakua kanisa, mbingu za nyota zitaanguka, nyota za mbinguni zitaanguka. Ndio anachokizungumza katika mwaka wa 500 nyota za mbinguni, na hii ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Nyota za mbinguni zitatikisika. Sawa. Nyota za mbinguni zitaanguka na nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa sababu nyota ziko karibu na mbinguni. Yaani ukimaliza nyota ndio unaingia ulimwengu wa giza, unaingia mbinguni. Nyota ziko karibu, kwa maana yake zinapodondoka kutoka kule, lazima mtikisiko wa ulimwengu uwepo. Amen. Ndio maana unaambiwa hivyo. Mbingu za, yani ziko karibu na Mungu, kwa hiyo mbingu itatikisika. Amen. Maana katika mwaka wa 500 ili tukio la baada ya ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitaanguka na nguvu. Ni katika mwaka wa 500. Danieli nishakueleza kwenye Danieli 12, sawa? Nyakati mbili na nusu wakati 2500. Sasa tuko kwenye 600, ambapo tukaenda kwenye Ufunuo tunaipata 600. Ndio tuko kwenye 600 sasa hivi. 2000 imeshaisha, muda umeshaisha. Tuko kwenye ofa katika miaka 600 iliyobaki. Amen. Twende, tunaendelea kusoma. Anasema hivi, anasema tetemeko kuu lilinijia na hofu ikanishika, viuno vyangu vikainamishwa. Sawa, tushuke chini tuone anaposema. Anasema hivi, akamwambia hivi, sasa bado kuna rehema. Sawa, tunataka kwenda pale wakapewa majoka. Sawa, siku hiyo imetayarishwa kwa ajili ya wateule kama siku ya agano. Na mimi nimekwambia mwisho wa dunia kitabu hichi kitaandikwa agano la unyakuo. Yaani kitabu hichi kinaandikwa agano la unyakuo, agano la kurudi kwa Bwana Yesu Kristo mara ya pili. Umeona hapa anaandika siku hiyo, siku ya agano ni siku ya agano. Amen. Na kwa wenye dhambi ni siku ya kuhojiwa. Amen. Nimekwambia kitabu cha mwisho wa dunia kiko mbinguni, mimi nimekishuhudia. Sasa wewe unabisha, endelea kubisha hivyo hivyo. Sawa. Enoki anatueleza yale yale. Na nimekwambia unaona Yohana ameonyeshwa yale mambo kama maono anaonyeshwa, alafu baadaye anaambiwa yameandikwa kwenye kitabu, akimeze kitabu ili ayaandike. Pamoja na kuonyeshwa, maana yake ili aandike yote asisahau hata kimoja. Ndio maana kupewa kitabu akile. Lakini yale yale ambayo aliyaona. Kwa hiyo Enoki aliyoyaona ndio yameandikwa kwenye vitabu. Amen. Tulioelezwa sisi ndio yameandikwa kwenye vitabu. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Anasema hivi, naenda kwenye joka. Anasema hivi, siku hiyo watagawiwa majoka wawili, joka jike jina lake Lewiathani na akae katika vilindi vya bahari juu ya chemichemi za maji. Ufunuo 13:5. Anasema Naye akatoka kwenye bahari, mnyama akatoka baharini. Anasema hivi, joka jike, joka jike. Kitu gani ambacho uelewi hapa Mungu, ndugu yangu? Anasema joka jike Lewiathan akae katika vilindi vya maji. Joka jike, mnyama aliyetoka katika bahari. Na juu ya mnyama kuna nani? Eleza. Joka jike yuko kwenye maji, yuko baharini. Kwambia atatoka. Ufunuo ametueleza atatoka baharini. Hapa anazungumza wakati gani? Hapa anasema mbingu za mbingu itatikisika, anazungumza wakati wa kunyakua kanisa. Hapa anapozungumza joka jike akapewa joka jike kutawala. Si baada ya Yesu, baada ya nani kanisa kunyakuliwa, mnyama na nabii wa uongo wanafanya kazi. Anatoka kwenye bahari. Shetani akampa nguvu zake huyu. Shetani akampa nguvu zake joka, akampa joka nguvu zake, si ndio huyu joka jike Lewiathan. Shetani anampa nguvu zake ili azidi kutenda maovu hadi watu wakashangaa. Akaipa pumzi sanamu. Si ndio haya tunazungumza hapa? Yaani yule wa baharini amepewa, na yule joka mume ndo amepewa kutia ziki dunia, yani kuipa shida dunia nzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kilichozungumzwa hapa? Umeona kilichozungumzwa hapa? Amen. Umeona alichokizungumza Enoki? Na huu ni ukurasa wa 50 kama 50 kwenye 58 hivi. Sisi tumeishia kwenye 53, kama kwenye 58. Achana ile siku ya sita nikamuumba mwanadamu, siku ya saba nikapumzika, nikaifanya siku ya nane kuwa ya kwanza katika umilele, yani kusipohesabika. Ndio nakwambia siku ya sita dunia inaisha, siku ya saba ndio miaka 1000 ya watakatifu, siku ya nane umilele. Baada ya mji mpya wa zamani kuteketezwa na wenyewe kwenye moto, tunaanza maisha ya milele forever. Amen. Hakuna siku, hakuna saa, hakuna nini. Enoki ameshazungumza hapa katika zile siku ambazo za kuumba dunia. Watu wakatoa hivi vipengele kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo ndio hivi ambao tulitaka tuvipate. Kwa sababu waliokuwa wanaandika hawajafunuliwa, wanaona kama vile ni vitu vya uongo, hawavielewi, ndio maana hawakuviandika. Amen. Au walifanya makusudi ili watu wasijue. Amen. Na ni kwamba ni vitu ambavyo hawakuvielewa. Kwa hiyo hata kama walipotoshwa basi wakapita humo humo kwamba kwa sababu hawaelewi. Lakini sasa hivi Mungu anatufunulia mambo makubwa na magumu tusiyojua. Hayo yote ambayo Enoki ameonyeshwa tumefunuliwa na kuyaona. Hayo yote mimi si nimefunuliwa mengi sana ambayo nimefunuliwa, ambayo ninaposoma kitabu kinadhibitisha kwamba ni kweli nimeyaona kweli yapo. Umeona? Na nilishakueleza hata kabla hatuja kusoma hichi kitabu. Nishakuelezea baadhi ya vitu. Amen. Kwa hiyo tunavidhibitisha humu. Ambao kitabu hichi kimetoka, yani kitabu hichi ndio kimetengeneza kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo huwezi kupingana na mimi au kubishana na mimi kuhusu hichi kitabu cha Enoki. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo kimetoka kwenye kitabu cha Enoki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, unaposoma hapa bado unaendelea kubisha kwamba hakuna ajuae? Au wewe umekufa kiroho? Ndio maana unang'ang'ana na andiko lako hakuna ajuae. Mtoto aliyekufa kiroho huwa anapenda sana kung'ang'ania dhambi au kuitetea dhambi. Kwa hiyo na wewe kama umekufa kiroho utang'ang'ana na andiko hilo la nini? La upotoshaji kwenye sehemu ambayo haihusiki. Hilo andiko linamhusu mtu aliyekufa kiroho. Aliye hai anajua siku na wakati na saa. Ndio maana wanawali wameenda kukesha na taa zao kwa sababu wanajua saa leo Bwana anakuja, ndio maana wakaenda kukesha na taa zao. Sasa wewe unasema hakuna jua. Umekufa kiroho na unaangalia andiko kwa sababu umekufa kiroho. Mtu aliyekufa kiroho lazima atetee dhambi anayoifanya, yani atetee andiko, atetee dhambi yake kwa kutumia maandiko hayo hayo. Kwa sababu umekufa kiroho, hujui maandiko, ndio maana unajitetea kwenye hilo andiko. Amen. Na ni wengi hawajui Biblia. Wachungaji, manabii, watumishi wengi hawajui Biblia.
Mungu alishanifunulia hilo, ili nitakapotoa ujumbe wake, hata wakisema wakasema, nikae najua kwamba nishaonyeshwa, nishaambiwa kwamba hawajui Biblia. Kwa hiyo nisikae nasikiliza mtu anachokisema, anachokitaka mtu, wakati huyo mtu hajui nini, hajui Biblia. Wakati mimi namuelezea kitu ambacho ni sahihi, lakini yeye kwa sababu hajui atataka kupinga. Kwa hiyo usimsikilize huyo. Shika neno, fuata neno ambalo Bwana amekupa. Amen. Atajua baadaye, ameshachelewa sana. Wewe ushafika mbele, ushasonga mbele, ndio atakuja kujua. Lakini ukimsikiliza atakupoteza. Amen. Wengi wamepotezwa na wachungaji wao. Wachungaji wakubali manabii, wewe ni nabii, Mungu amekuita. Ukienda kumueleza habari za Mungu anakuambia hiyo ni mizimu ya kwenu, hilo ni pepo, anaua karama yako. Kimbia mara moja. Amen. Huyo hajui sauti ya Mungu, hajui neno la Mungu. Amen. Mungu anasema katika ndoto, katika maono, lakini bado anakupinga, anakubishia, anakuambia ni mizimu. Amen. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Asante sana kwa ujumbe huu, na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.